Naam, ni wiki nyingine tena tunakutana katika Kipyenga cha Mwisho. Mtazamaji wa Azam Sports 2, nichukue nafasi hii kuweza kukaribisha, na wanasema usiku wa deni haukawii kukucha. Basi tayari kumeshakucha na ni siku ya kuweza kutimiza ahadi. Musa Kawambwa niko hapa na Osman Kazi, yule ambaye alitoa ahadi kwamba kutakuwa kuna mabadiliko makubwa. Kabla hajasema chochote hapa Osman Kazi, labda mtazamaji nawe pia unaweza ukagundua kwamba tayari kuna mabadiliko tayari ambayo yameshafanyika kupitia hapa hapa ndani ya Kipyenga cha Mwisho, sehemu ambayo unakwenda kuona matukio mbalimbali ambayo yametokea ndani ya uwanja, labda kupata nafasi ya kuweza kushuhudia mubashara ama ile live hapa utayashuhudia kwa utaratibu ambao unaokubalika. Osman Kazi, ahadi ni deni, umetimiza?
Imetimia. Hii ya kwanza. Hii ni ya kwanza.
Hii wanayoiona hapa ni ya kwanza, bado itakwenda kwa episode.
Yes. Hii wanayoiona hapa. Hii ni ya kwanza hii. Baada, yes.
Okay.
Kama zile sheria za mpira. Hivyo hivyo. Sheria namba 1, uwanja tumeshaubadilisha kwanza. Sawa, uwanja wetu sasa hivi, uwanja wa nyumbani ndio huo hapa.
Ndo huu hapa.
Ndio huo hapa.
Haya bwana, huyo ni Osman Kazi kama alivyokujuza hapo kwamba uwanja wa nyumbani ndo huu kwa sasa hivi. Kwa hiyo hilo ni badiliko la kwanza, lakini kubwa tunakwenda kuangalia michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara, ambapo tutaanzia pale kwa wana Paluhengo Lipuli FC ambao wao waliikaribisha Ndanda kutoka pale mkoani Mtwara, na tukio la kwanza ni kuhusiana na goli la Lipuli lililopigwa kwa mkwaju wa free kick lililopigwa na Adam Salamba. Goli lilifungwa hivyo, lakini ile build up nzima ile ambayo ikafanya mpaka goli limepatikana, free kick ilikuwa ni sahihi kuweza kutolewa? Hilo ndo swali ambalo linaulizwa hapo.
Musa, sheria namba 10 inasema hivi kwamba goli kukubalika ni mpira mzima kuvuka mstari wa goli katikati ya nguzo mbili pamoja na mwamba, na hapakwepo na uvunjifu wa sheria. Sasa usiniulize tafadhali, nitakosa jibu. Sheria imevunjwa katika hili tukio, lakini aliyevunja sheria ndio msimamizi wa sheria.
Ni nani?
Sawa. Ukitizama hii tukio Musa, hebu naomba nisaidie, kuna faul gani hapa mpaka dakika hii umeshaiona hapa? Kuna faul gani hapa?
Adam Salamba anaonekana anachukua mpira lakini hakugusa mtu wala hakuguswa.
Huoni kwamba kuna nini, kuna kusukumwa au kitu kama hicho kutokea? Sasa hii free kick ilikuwa ya nini?
Ndanda anaonekana kucomplain sana wachezaji. Kina Mrisho Ngasa wamemzunguka pale.
Wanashangaa nini? Jamani, kitu gani kimetokea? Refa, kuna nini? Au sio? Unaona hiyo tukio jinsi ilivyo? Yaani ngoja tuje na nani, tuje na baada ya hii free kick kupigwa na kuzaa goli la kwanza, tutaitizama upya tuangalie jinsi free kick, baada ya free kick kuna nini kutolewa. Haikuwa indirect free kick. Adam Salamba kapiga mpira moja kwa moja, umeingia ndani ya wavu, au sio? Ni goli. Lakini utoaji wa foul, kwa nini free kick inapigwa? Ndio swali lililopo.
Kwani mpaka faulu itolewe sheria inasemaje?
Kunatakiwa kuwepo na uvunjifu wa sheria. Sasa ni uvunjifu gani wa sheria? Sawa, hapa kuna mtu kauna mpira,
Hakuna.
kuna mtu hii hapa, sawa eh?
Hiyo hapo.
Angalia mpira
Wakati unapigwa kuelekea kwenye lango la Ndanda. Hapo.
hapa bale, hey, hii hapa, unaona hapa, yani huoni kwamba
Sio kama alisukumwa kidogo Adam Salamba. Kwa maoni ya refari kwamba labda Adam Salamba kwenye nani alisukumwa.
kulikuwa na impact kwenye kusukuma? Was there any impact katika kusukuma? Kwa sababu kusukuma sio bora kusukuma tu, sawa?
Hapo unaona?
Hey, unaona
Naona yeye ndo alivyojaji kwamba huyu alisukumwa.
amesukuma, kuna impact kwenye hiyo pushing.
Amempush.
Musa, naomba mkono wako, naomba mkono wako, nimekukamata tu mkono, sawa? Sijakuvuta hapa, sawa? Lakini nikifanya hivi nakuvuta.
Nakuja.
Sasa ile kuweka mkono namna hii
Lakini kwenye mpira wa miguu ukitumia mikono hairuhusiwi.
kupush, sikia, umemsukuma, yani umemsukuma, umemondoa katika nani, katika nafasi ya kucheza ule mpira,
Kwa hiyo ukimsukuma as long as anao inakuwa sio tatizo.
sawa? Kwa sababu defender wa Ndanda Aliyeenda kumfuata Adam Salamba obviously naye alikuwa anafuata mpira. Sawa? Alikuwa nia yake haikuwa kwenda kumchezea faul Adam Salamba. Unaona kabisa kwamba ameenda mpaka amemfikia pale na mikono ikaishia kwenye, lakini huoni kwamba kuna impact ya kuna nini swala la kumsukuma. Ndio maana unaona Adam Salamba mwenyewe jinsi ule mpira alivyokuwa anaenda nao hakuonyesha kwamba amesukumwa. Humuoni hata akiumba kutaka kupoteza control ya mpira.
Bado ilikuwa katika himaya yake.
Yes. Unaona? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba there was no pushing. Pushing yani kunatakiwa kuwa na impact kwamba umemsukuma yule mtu ameondokana na umiliki wa mpira. Sawa.
Lakini kulikuwa kuna tukio jingine tena ukiacha hilo la Lipuli ambao wao waliweza kupata free kick ambayo iliweza kuzaa goli, na haya ndio matatizo ambayo tunasema waamuzi inabidi wawe makini sana. Saa nyingine unaweza ukashangaa vitu kama hivi, umeacha kusema ni offside ikaenda kuzaa goli. Ndio hili tukio la Lipuli ambao lifaidika. Ngasa, Mrisho Halfan Ngasa, anko wenyewe anamuita, naye pia alidai kwamba alistahili kupewa mkwaju wa penalty. Tunakwenda kuangalia hapa tukio la Mrisho Halfan Ngasa katika mchezo huu. Huyu ni mchezaji wa Ndanda. Hii inakwenda kwa upande sasa wa Ndanda. Hili ilikuwa ni faida kwa Lipuli. Je, Ndanda wali? Na nilikuwa nasikia Idrisa Bandari, afisa habari wa Ndanda, pia naye alilalamikia sana ile tukio kwamba wanachinjwa, wanachinjwa, wanachinjwa. Sisi tunakuja kuangalia hapa ni kweli?
Musa, tuitizame hiyo tukio. Alafu kuna kitu mimi nitakuja nayo. Kuna kumbukumbu fulani na tutaigusia. Direct free kick. Pigo kubwa. Direct free kick inatokana na makosa kama kumsukuma mchezaji, kunawa mpira, au kumkwatua mchezaji, sawa, kumrukia mchezaji.
Free kick.
Hapo direct free kick inatolewa. Sawa. Naomba itizame tukio. Sawa. Mpira unaingia ndani ya box. Sawa. Ngasa pamoja na wachezaji wengine wanagombania mpira. Kwenye kugombania, Ngasa ndio mtu wa mwisho ambaye alikuwa anaondoka na ule mpira kabla ya kudondoka chini. Sasa hebu naomba tuangalie nini kimemdondosha Halfan Mrisho Ngasa chini. Sawa.
Huu hapo mpira anao,
Mpira huu hapa anao Ngasa.
akajaribu kuubetua katikati ikashindikana, akafanywa kama sandwich.
Sawa. Alitaka kupita katikati yao ikashindikana. Sawa.
Mpira bado ukawa umewaponyoka mabeki wa Lipuli.
Unakuja huku pembeni. Sawa. Ngasa kila mmoja anamjua alivyo mwepesi, ameshabadilisha mwelekeo, anakuja kwenye mpira, anakimbizana na defender. Sasa defender ameslide, anataka kuupiga mpira ila hajaugusa ule mpira, ameishia
Kumgonga Mrisho Ngasa.
amemgonga Mrisho Ngasa. Did the defender play the ball?
Hajacheza mpira.
Defender kaucheza ule mpira?
Hajaucheza
Hajaucheza hakika. Sasa kama hajaucheza, sawa, nani alikuwa kwenye nafasi ya kucheza tena ule mpira?
Mrisho Ngasa.
Nini kimemfanya Ngasa anadondoka chini?
Mguu wa defender wa Lipuli
Penalty. Sasa mimi naungana na afisa habari wa nani wa Ndanda,
Idrisa Bandari.
Idrisa Bandari. Why always Ndanda? Unakumbuka ule wimbo wa why always me? Sawa.
Una connect na tukio la Azam Sports Federation Cup. Ilikuwa
Not only hiyo, hata ligi kuu.
yes, ilikuwa mechi dhidi ya Yanga.
Ligi kuu against Yanga, holding in the box.
Haji Mwinyi tulienda nalo hapa nakumbuka.
Yes. Tulienda nayo wiki iliyopita, penalty haikutolewa against Azam Sports Federation Cup.
Ndio. Na JKT Azam Sports dakika ya nyongeza 93 ile tuseme,
Ndio. Kwa bahati Musa, Kipyenga cha Mwisho sasa hivi kimepata wadau wakubwa. Mmoja kati ya makocha nao waheshimu sana kwa hivi sasa, sita majina yake, aliniambia kazi pamoja na tukio hilo kutokea, lakini kulikuwepo na matukio yaliyofanana kama hayo mawili. Nikamwambia basi wiki ambayo hatutakuwa na VPL nitakuja na hayo ambayo hatujayazungumzia.
Yanahusiana na Ndanda.
Yes.
Unaona, kuhusiana na mechi kati ya JKT na Ndanda.
Lakini kwa nini kuwe kuna ile sense of feeling kwamba Ndanda yani wanaonewa?
Sawa.
Sijui unanielewa.
Sense of feeling inatokana na nini, Musa?
Na mpaka watu waanze kuuliza why always Ndanda. Si ni matukio tu ya uwanjani.
Musa, yes, lakini Ndanda consecutive match A wanakosa penalty, match B wanakosa penalty, match C wanakosa penalty. Alafu ni matukio ya kukosa penalty, wananyimwa penalty, makosa yanayofanywa na defending team ndani ya 18 ya defending team, au sio?
Wanashindwa kunufaika nao wao.
Hao wanashindwa kunufaika. Why always Ndanda? Hata mimi nitauliza hiyo swali, why always them? Hapana Musa, kuna yani watu wanatakiwa wawe makini.
Basi inabidi uje na t-shirt kama Balotelli.
Why always Ndanda?
Why always Ndanda? Haya bwana, hiyo ni kauli ya Mario Balotelli aliyeweza kuzua tafaruku pale katika ligi kuu ya soka nchini England. Lakini tuondoke hapo katika uwanja wa Samora mkoani Iringa na tuelekee kule uwanja wa Sabasaba ambapo unawakuta timu nyingine kutoka nyanda za juu kusini, naizungumzia Njombe Mji. Kwenye uwanja wa Sabasaba wamekuwa nao pia hawana matokeo mazuri. Hapa mchezo huu tunakwenda kuangalia ni dhidi ya Ruvu Shooting, na tukio kubwa ni lile tukio ambalo imani za kishirikina zimetawala sana sana kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Aidha unaweza ukajaji wewe mwenyewe, lakini pia tumeshaona wachezaji wakitupa ndimu, vitaulo, sijui na vitu vingi sana, watu wakiamini kwamba labda nikitoa kitu hiki ndio naweza nikapata matokeo. Kazi.
De Gea, mmoja kati ya magolikipa bora, naenda huko huko
Taulo hivi lina tatizo kwenye mpira. Taulo au kitaulo, maana jina maarufu ni kitaulo.
De Gea. Mimi naanza na De Gea, cha hivyo kilianzia kwa hivyo hicho
Taulo ni lile lenyewe lile kubwa lile. Hivyo ndo alianza kabisa au ndo alichagiza yani?
alichagiza sawa, lakini mfano mzuri nakumbuka kwenye kipenga katika studio yetu ya zamani tuliwahi kuchambua, tulikuja na kitaulo cha De Gea. Hebu hii hapa mimi nimemsifu referee Ishaka, nimemsifu. Tumeona mara kadhaa wachezaji wanaenda kuchukua taulo au packet ya nani ya gloves ya goalkeeper wanaondoa.
Wanaitupa huko. Wengine wanafukua fukua.
Sawa, unaona sasa, tazama hapa hapa, mchezaji wa Ruvu Shooting alikuwa anataka kwenda kutoa taulo, Ishaka mwamuzi wa mchezo huo akamzuia usiende.
Nakumbuka mechi ya Yanga na Majimaji kama sikosei, watu walikuwa wanafukua fukua pale golini.
Angalia nini kinachofuata baada ya kuchomeka, anaenda tena Isa Kanduru.
Isa Kanduru. Isa Kanduru.
Nani Isaka anamzuia usiende. This is very right. This alichokifanya Isaka, referee Isaka, yani it was very right. Lakini mbali na hiyo, hebu angalia Isa Kanduru huyo huyo, angalia kuna kitu kingine anakifanya hapa golini. Sawa?
Kama anapiga hivi. Kama anapiga alikuwa hivi.
Alikuwa anapiga nini? Eti kitu gani alichokuwa anapiga? Eti angalia hiyo hapa, unaona hii nani tolo imewekwa kwenye nyavu. Musa, wakati mimi nilipokuwa nachezesha, unasikia? Wakati mimi nilipokuwa nachezesha, swala la taulo mbona halikuwepo?
Labda mlikuwa mna mataulo
Yalikuwepo mengi tu, mengi sana yalikuwepo. Hebu muangalie tena hapa Kanduru kitu alichokuwa anafanya hapa.
au hayakuwa meupe.
Hii hapa unaona? Angalia, kuna vitu anavipiga teki. What is this? Eh? Musa, hii kitu gani hii?
Nini hasa walikuwa wanapiga teke?
Hebu naomba tusaidiane. Why imani za kishirikina zinatawala soka yetu kiasi hicho? Tumeona madhara yake kwenye nani? Kwenye mashindano ya kimataifa. Ha? Yaani sisi tunaabudu sana masuala haya ya kishirikina kuliko tutakuja kwenye mechi ya nani? Mechi ya Yanga na Township Rollers na Simba pamoja na Al Masry.
Yanga Township Rollers. Almas.
Kuna kitu mimi nitakistate leo kwa faida ya soka yetu. Sisi tunaabudu mambo haya serious. Mazoezi yako wapi? Inauma. Yaani kusema kweli inauma Musa. Yaani
Na kuna wale wengine walitoa taulo tu, ila unatoa tu.
eh?
Kamba.
Imani, Musa, imani hizi ndio imani hizo, ni imani tu.
Taulo linatolewa tu goli.
How many times taulo zinatolewa nani? Haya hapa taulo ili walisema iwekwe nje ya nani, goli limeingia. Isa Kanduru huyu hapa, kuna vitu anapiga teke ndani ya uwanja, goli limeingia.
Lakini sio anacheza tu mind games.
Mpira si uliisha dakika ya 61 taulo limetolewa, goli lilirudi.
Isa hapa mimi sidhani kama, nadhani ni mind games. Hajashika chochote. Hakuna kitu ambacho ni object ambayo inaonekana kwamba anaipiga. Alikuwa anacheza nao tu.
Kuna kitu hapa yani, okay, sema kamera ya haiwezi ka detect kama ni kitu kidogo, hata kama ni kijiwe eh?
Kakipata wapi? Kakipata wapi?
Ndani ya uwanja of course, vijiwe vidogo vidogo obviously huwezi ukajua.
Anaweza akachukua hata vijiwe vijiwe. Sasa sinakwambia ni mind games. Sasa kwani hivyo vijiwe vinadhuru nini?
Ngoja nikwambie, kuna mechi moja ilikuwa kati ya Yanga na Transit Camp, mimi nikiwa referee, Abu Ramadhani Amokachi aligeuza jezi yake ndani ya uwanja. Transit walikuwa washashuka daraja, Yanga ashakuwa bingwa. Ilikuwa mechi ya kukamilisha ratiba, lakini Yanga alifunga ile mechi goli 1-0. Yaani kila wakishambulia wakitaka kufunga goli, goli haliingia.
Kwa sababu mchezaji kageuza.
Akaamua sijui kwa wapi akapata ile akili kwa bana, hebu ngoja nigeuze jezi yangu. Alipogeuza jezi, kwa bahati nikaona hilo tukio, ikabidi nimuonye kadi ya njano.
Ukaambia arudishe tena jezi.
Lakini kwa ule muda aliocheza akiwa amegeuza jezi hakuweza hata, sikumbuki kama alipiga hata shuti. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo tunatakiwa tuviepuke seriously, Musa. Yani disgusting.
Haya bwana, ni matukio ambayo kwa kweli sio ya kiungwana na sio ya kimichezo. Tumeona huko mtaani kipindi kile watu wanafanya fanya sijui wanaita mazingaombo, mtu anakuambia geuza kanda mbili au sijui fanyeje, huko wafanye, lakini katika mpira wa miguu tuyaache hayo mambo kabisa kabisa kabisa. Tanzania Prisons na Mbao ndio mchezo ambao tunakwenda kuangalia, na hapa sasa tunakwenda kuangalia tukio la penalty. Penalty imekuwa ni, naweza kusema ni msimu wake huu, unakwenda unakwenda unakwenda, offside ni kawaida sana, lakini kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara kuna zile ambazo zinatolewa afu kuna zile ambazo hazitolewi. Hapa tunakwenda kuzungumzia penalty ambayo ilipigwa na Mohamed Rashid, mmoja kati ya wafungaji hodari wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Osman Kazi, hatuendi kuangalia ufundi wa mpigaji kama alifunga vizuri au vipi. Penalty ilipatikana vipi? Lile tukio, was it a penalty?
Picha. First of all, hali ya uwanja
Haikuwa nzuri.
inatosha kueleza kwamba yes, hayo tunayaona, hayo madimbwi hayo tunayaona ni maji.
Haya ni maji.
Sawa. Kwa hapa it's a penalty. Kwa hapa katika hii shot ya kwanza, sawa eh? Hapo unapomwona anaingia ndani ya box, it is a penalty. Kwa hapa sasa, ngoja tuangalie replay inapoletwa karibu zaidi. Kwa hapa bado it's a penalty, ila hebu naomba tuangalie kwa hapa.
Huyo alikuwa ni Eliuta Mpepo.
Musa, Musa, unaona huu mpira unavyokwenda? Unaona mpira unavyoenda? Ha? Ile tukio iliyotokea ile pale nyuma, utaona replay nyingine hapa, sawa. Hapa anaingia ndani ya box. Naomba tutumie utaalamu ule ule wa socks. Unaona socks ya kijani, kajikwaa mwenyewe kwenye mguu wake, hakuna mkono uliomvuta,
Kama kumhold ni ilikuwa ni nje ya box.
hakuna hii hapa. Unaona mikono iko free, mikono iko juu, yes,
Nje, kabla hajaingia ndani, niliona kama amemhold.
mkono umeenda nani, lakini there was no holding, ilienda kama kumpunguza kasi, sawa.
Yes, kama ingekuwa ilikuwa itakiwa iwe free kick. Unaamua kujaji.
There was no pulling, Musa, wote wawili wanakimbia, sawa. Angalia hii hapa, unaona, yani there was a touch, kama amem touch, he didn't pull him, hajamvuta, sawa. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa replay ya tatu, kwa replay hii hapa, sawa, there is no pulling, hakuna kugongana hapa chini, hakuna kufanyaje, hakuna kugongana hapa chini. Penalty inatoka wapi? Kajikwaa mwenyewe, mguu wake wa kulia umejigonga kwenye mguu wa kushoto, amekwenda chini.
Anikumbusha Arturo Vidal. Alijikwaa kabisa pa Afu anadai yani alitumia nguvu.
Alafu yes, ilikuwa against Madrid, right?
Yes, Real Madrid wakati yuko Juventus kabla hajakwenda FC Bayern Munich.
Yeah. Yes. Ndio
Alitaka kupiga ule mpira akaukosa, akajikwaa, yuko peke yake.
kabisa.
Analalamika, anataka penalty. Sasa unajua ikabidi tu nakumbuka ni Claudio Marchisio, inabidi acheke tu,
Walipewa penalty, ilitolewa penalty ambayo akakosa hiyo penalty, alipiga akakosa, something like that, yes.
alipaza. Haya bwana, ndo hivyo penalty saa nyingine inabidi zikitolewa watu wawe makini kweli kweli, kwa sababu ni pigo ambalo inaweza ikawa ni pigo baya sana katika mpira. Labda mtu hapa anaweza
Lakini Musa, samahani, kabla hatujaondoka hapa, tunapozungumzia kwamba hii penalty inatolewa, we have to look at the experience ya mwamuzi aliyekuwa anachezesha hiyo mechi.
ana uzoefu wa kiasi gani wa kuchezesha
Huu ndo msimu wake wa kwanza, anaitwa Manga, anatokea Njombe. Kwa hiyo
Na ni mechi yake ngapi?
sina uhakika
Hardly referee anapata mechi ngapi za ligi kuu?
kwa round 6 7 kwa round moja, round ya kwanza. Sasa hii inawezekana ni mechi, no, sitaki kusema.
Yaani msimu mzima referee anachezesha mechi nyingi kabisa, anachezesha mechi ngapi?
Ana mechi 12 13, I think so.
Huyo ndo kachezesha mechi nyingi sana.
Yeah. Well, yes. Sasa kwa referee Manga katika hii mechi, experience maybe ya kuchezesha hata kwenye uwanja wenye maji maji kama huu, it's something that matters. Unajua uwanja wa kawaida na uwanja wenye tope kuna nini, kuna tofauti kubwa katika kuchezesha. Kuna vitu vingi unatakiwa uzingatie. Kwa hiyo maybe hii inampa na yeye experience fulani ya kunani, ya kujua kwamba hapa aliteleza vipi. Labda aliteleza kutokana na mvua
Okay. Haya, Simba na Stand United ni mechi ambayo pia ilivutia watu wengi sana kutokana na matokeo ambayo na ile aina ya mchezo ambao ulikuwa pale uwanja wa Taifa. 3-3 ndo story kubwa ilikuwepo, lakini kuna matukio ambayo wewe ulikuwa uyatazami kwa sababu ulikuwa excited na mechi ilivyokuwa inakwenda kwa kasi sana. Hakika Ali Ali moja kati ya kituko cha mwaka ambacho kilifanyika ilikuwa ni pale uwanja wa Taifa. Twende kwa kioni mwenyewe. Mimi napenda niite ni kituko cha mwaka. Sija kuona kwa siku za karibuni wala sikumbuki kama nishawahi kukiona. Mchezaji anaamua kujirudisha ndani ya uwanja baada ya kuumia. Yaani ilikuwa akae nje kule atibiwe, lakini akajisogeza tena, unajivuta, anajivuta kama mgonjwa.
nje.
Sikumalizia uhondo hapa, kazi ataniambia kama inaruhusiwa au la. Lakini kama hairuhusiwi pia kwa tukio lile, mchezaji wa Stand United alistahili kuonyeshwa kadi kwa kujirudisha uwanjani.
Mechi ya tatu mfululizo kwa mwanadada Florentina Zablon.
Zablon alianza na Lipuli na Azam, akaenda Ndanda na Yanga, kapewa Simba na Stand.
Ya kwanza Lipuli Azam, Ndanda Yanga, anakuja Simba Stand United.
What a season.
Sawa.
Season nzuri.
Very dramatic season. Ali Ali huyo hapa.
Anasota
Nchi anajivuta, anajivuta mpaka ndani.
mpaka anaingia.
Why? Dakika ya 92, dakika ya 93 ya mchezo. Sawa. Dakika ya 93 ya mchezo.
Anaona matokeo ni 3-3.
3-3. Goli kuingia halihitaji sekunde 10. Inahitaji sekunde 1 tu goli kuingia. Kwa hiyo anajivuta, anarudi ndani ya uwanja. Na kwa hakika alikuwa ni mchezaji kitasa katika mechi hii. Aliokoa, alicheza kwa kiwango kikubwa sana. Lazima tumpe credit yake. Lakini sasa tukio hilo la kujirudisha, Florentina alitakiwa kumuonyesha kadi ya njano kwa kosa kwamba yes, umeumia nje ya uwanja, unarudi ndani ya uwanja, unasababisha kitu kinaitwa time wasting.
Hata kama kaumia. Ndio.
Time wasting. Sawa. Kwa hiyo hii ni deliberate time wasting technique. Sawa. Mwamuzi unaichukulia hatua namna gani? Yellow card, na kama alikuwa na kadi ya njano nyingine basi ndio hivyo. Is there?
Sikuumia. Mara nilikuwa nimerudi uwanjani nikajigundua kama ndo nimeumia hapa sasa.
Baada ya kurudi ndani ya uwanja ndo nimeumia.
Yani mimi nilikuwa narudi uwanjani sababu mpira si umetoka, kwa hiyo nilikuwa narudi uwanjani.
Sawa, okay. Sawa. Kama wewe ni mwalimu wa kunifundisha mimi, mimi ni mwalimu wa walimu wa kusolve matatizo haya.
Mpira ulivyotoka, huyu mchezaji hana haki ya kurudi uwanjani.
Sawa, alikuwa hajaumia, sawa.
Kwa nini usisimame ukatembea? Umejitonesha. Kwa maana hiyo umejitonesha. Kwa sababu umejivuta sawa, ungenyanyuka ukatembea.
Nilikuwa na uwezo wa kurudi na
Sasa kwa sababu hujafanya hivyo, kadi ya njano hiyo. Simple. Yellow card.
mimi kanifurahisha hapa, angalia. Twa twa anabilingita, anarudi, anasota tena, ananyua mguu, anajikuna.
Kituko cha mwaka. Ehe. Ndani mguu kanyanyua. Ehe. Hata alafu bwana. Sasa ulikuwa ni msuli au
Na saa nyingine anakuambia technique, tumia technique. Kwa hiyo haya, kulikuwa kuna tukio jingine pia katika mchezo huo, tukio la Mavugo. Ndio yale yale tunarudi, offside lazima iwepo, matukio yake hayawezi kukosekana. Lodi Mavugo, matokeo yalikuwa 2-2, anakumbuka.
Musa?
Simba anaongoza, wanakwenda kushambulia.
Hapa matokeo yalikuwa 2-2. Sawa. Kwa tukio hili hapa, kwa sababu hii through pass ilipigwa na Said Ndemla huyo. Sio? Anapiga through pass. Mavugo sema alipo. Alikuwa na nani? Alikuwa na defender. Itakuja vizuri. Lakini muda huo huo dakika ya 35 hiyo hiyo, baada ya Mavugo kuzuiliwa kufunga goli la tatu ambayo ingekuwa 3-0, kuamuliwa kwamba he is offside.
Baada ya kuamuliwa kuwa offside. Kwani hakuwa offside hapa Lodi Mavugo?
Sio hapa defender yuko hapa. Alafu isitoshe mbali na defender huyo hapa, umeona position ya mwamuzi wa akiba. Goli hili halina shida yote. Goli hili halina shida yote. Sawa?
Mavugo si ndio huyu?
Yes.
Defender huyu hapa.
Yes.
This side Mavugo amezidi.
Hapana, Musa, usiangalie kwa upande wa kichwa. Hapa kamera ikikaa namna hii. Unasikia eh? Huyu yuko upande wa, yani wewe angalia tu miguu. Miguu ya Mavugo ilipo na miguu ya hizi socks nyeupe sehemu zilipo. Sawa? Ukiona tu hii, ukiona tu hiyo, unaona kabisa kwamba defender yupo chini ya Lodi Mavugo. Yuko karibu zaidi na mstari wa goli lake.
Wa goli.
Wala sio kwamba Mavugo ameinamia upande wa golini.
Golini.
Hapa challenge kubwa. Musa, najua hapo unaweza ukani challenge, lakini vitu hivi vyote, haya matukio yote ya offside, once nikishapata ile mashine yangu ya libero, hizi zote mimi nazikomesha. Hizi zote mimi size yangu hii.
Kwa baada ya kuwekwa free kick pale
Ile baada ya kuzuiliwa move ambayo labda ingeenda kuzaa goli la tatu, ndio Stand wanakuja kufunga goli la kwanza.
ndio imekuja ikazaa goli.
Kwa hiyo offside yenye makosa iliyoamliwa na mwamuzi msaidizi,
Mwangalie mwamuzi msaidizi aliposimama.
wewe angalia tu position yake sehemu alipo, mwangalie, wala hayuko sambamba na hapa, yeye yuko chini zaidi, inaonekana wazi.
Yeye yuko chini zaidi.
Am I right, Musa?
Yeah, naonekana kabisa yuko chini zaidi kuliko beki hata wa Stand United,
Yuko chini. Sasa hata kama yuko chini, lakini ushamuona huyu hapa, ushamuona Mavugo hapa. Na hii clip kama nakumbuka vizuri, achana na huyu hapa. Huku alipo Kichuya, Shiza Kichuya, kulikuwa na defender mwingine ambaye anakuwa onside kabisa.
ambaye bado anamfanya Mavugo awe onside.
Achana na huyu hapa. Hii mimi naendelea kuiweka kiporo ya nitakuja naye katika nani, katika vipimo vya libero. Sawa?
Sawa.
Yeah.
Kuna watu ambao hawali viporo, lakini inapofika inabidi ukipashe na uweze kukila. Kazi amesema ataiweka kiporo, hakuna tatizo. Tutarudi hapa kuja kuangalia pia matukio ya mechi za kimataifa, Yanga dhidi ya Township Rollers, lakini usisahau pia Simba dhidi ya Al Masry. Hiki ni kipyenga cha mwisho, tutarudi.
Tena katika Kipyenga cha Mwisho, mtazamaji wa Azam Sports 2, na kama ilivyokuahidi tunakwenda sasa kuangalia michuano ile ya kimataifa, ni Yanga dhidi ya Township Rollers, mechi ambayo ilipigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na tukio la kwanza ni tukio la kushika. Ameshika hajashika, ameshika hajashika, ameunawa. Hayo ndo mambo ambayo yalikuwa yakiongelewa sana katika mpira wa miguu, endapo mpira kama utaugusa mkono au mkono umeufuata mpira. Na hapa sasa, hili ni tukio la kwanza. Nakumbuka kazi ilikuwa ni la Yanga, ilihusisha timu ya Yanga, timu ya nyumbani ambao wao ndo walikuwa wenyeji wa mchezo.
Weekend moja ambayo haijawa nzuri kwa timu zetu zote, tunaweza tukasema hivyo. Na sasa hapa Musa, utaniwia radhi, utanisamea sana. Yaani hapa mimi leo lazima nifunguke kwa sababu aibu aibu aibu
Mimi sina haja kukuia radhi, sisi tunazungumza kile ambacho kipo. Yaani mambo ya uzalendo unayaweka pembeni.
haya mambo haya,
Hapa tunakuja kwenye Kipyenga kwanza, tunaangalia
yani haya mambo yanakera kusema ukweli, na madhara yake ndio tunakuja kuyaona huku kwenye kimataifa. Hizi imani za ajabu ajabu na vitu kama hivyo, sehemu ambayo inastahili kutolewa penalty haitolewi, kadi haitolewi, fauli inayostahili kutolewa haitolewi.
kadi au penalty,
Madhara yake tunakuja kuyaona. Tuanze kuona hii tukio la handball ambayo kwa bahati mimi nitasema yes, kwa bahati hii penalty haikutolewa.
handball. Huyu alikuwa ni Pato Ngonyani. No, alikuwa Saidi Juma Makapu.
Hebu
Yes, angalia. Alikuwa ni Saidi Juma Makapu.
okay, unaona build up nzuri iliyofanywa, sawa.
Yeah.
Naweza nikasema kwa bahati mwamuzi hii tukio hakuihukumu, sawa, lakini unaona kabisa kwamba mpira ule umemgonga kabisa mkononi, sawa, ya mkono ukatembea.
Na kashtuka ka Makapu.
Hii moja kwa moja ilitakiwa itolewe penalty, lakini kwa bahati penalty haikutolewa. Sasa hapa kitu cha kuangalia, naomba unaona position ya mwamuzi alipo, ha?
Ndio.
Unamwona mwamuzi? Ngoja tuangalie position ya mwamuzi. Unamwona sehemu alipo? Mbele kuna mchezaji moja, mbili, tatu mpaka yes, unaona inawezekana mwamuzi, hebu ngoja mpira uende tuone wakati alipounawa position ya mwamuzi yuko wapi.
2, 3. Ambao wanne ndo mwenyewe ambaye ndo likuta.
Stop. Unaona hiyo? Unaiona hiyo? Unamwona hapa kuna mchezaji na labda huyo hapa, sitaki kuamini
Na hapo tayari ishatokea kwa sababu washaanza kunyoosha mikono wachezaji wa Township Rollers.
ndio, lakini kunatakiwa kuwepo na uhakika.
Mwamuzi
Sijui kama huyu mchezaji alimkinga au ni kitu gani, hakutoa hiyo penalty.
na kwa engo hii anaweza kuamua kwamba ni penalty ama sio penalty, ni mwamuzi peke yake, hawezi kusaidiwa.
Ni sheria inasema hivi, mwamuzi msaidizi atamsaidia mwamuzi katika tukio lolote ambalo mwamuzi hajaliona.
Hakuliona. Hawezi kunyoosha kibendera kule.
Kama sasa, kama hapa mbele ya mwamuzi kuna wachezaji wawili na Makapu ni watatu, kwa hapa kuna mchezaji moja, mbili, tatu, kwa sababu kumbuka hii cross ilitokea sehemu hii hapa, sawa, mchezaji moja, mbili, tatu, na huyu mwamuzi wa akiba anatakiwa kuwa na mchezaji wa mwisho ambaye kwa hapa namuona ni kama
2, 3. Kwa anaonekana kwa Yanga ni kesi.
Kesi ndo alikuwa mtu wa mwisho hapo, sawa. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba mwamuzi msaidizi naye hii tukio hakuliona, kwa sababu yeye macho yake yanatakiwa kuwepo katika mpira.
Hakuliona.
Tuseme hii yani ilikuwa ni bahati tu kwamba hiyo penalty haikutolewa, ama sivyo labda hali ingekuwa mbaya zaidi, ukizingatia ilikuwa ni dakika ya 51 ya mchezo, ndio kipindi cha kwanza ndio kwanza imeanza.
Kimeanza. Na hiyo ni kwa upande wa Yanga. Nao pia likawakuta Township Rollers. Tukio kama hilo tena nalo la kushika.
Yani sasa naweza nikasema kwamba kutokana na tukio hili labda akaona aibu kutoa, labda nimesemaje,
Afidie. Sikuliona ili tukio, unafidia nini?
Kwa sababu hukuliona hilo tukio.
Unasikia? Nataka tuje tuangalie hiyo tukio alafu nijitosheleze. Hapa tumeangalia position ya mwamuzi. Sawa? The same time hapa mwamuzi yuko wapi unamwona? Yuko huko? Yaani hii hapa.
Hii ilikuwa inamhusisha Gadiel Michael alipiga cross, Ibrahim Ajib akapiga kisigino.
Yes, hebu ngoja. Alipiga cross hiyo. Kisigino. Okay, angalia hapa.
Mchezaji
Unaona hii?
tena akaona kafanya maksudi kabisa.
Yawezekana. Yaani mkono umeenda kabisa kwenye mpira.
Kaona kabisa kwamba hii ikienda huko itakuwa ina madhara, akapiga.
Kabisa mpira mkono umeenda kabisa. Yeah, yani hii hapa mimi sioni ni sababu gani.
Mwamuzi msaidizi pia akashindwa kumsaidia.
Sasa hapa mwamuzi msaidizi katika tukio hili hapa yuko post ya pili.
Upande wa pili.
Huwezi ukajua kwamba huku kwa chini.
Na refari hapa anaonekana hakuwepo karibu kabisa.
Kwa sababu ni cross ilikuwa inapigwa kule. Position yake pale ipo sawa. Kwa nini ipo sawa? Hayupo mbali zaidi ya yadi 10 kutoka kwenye mpira. Sawa. Yuko karibu kwenye ile 10 yards. Kwa hiyo kwa hapo
Ikiwa kama ni offside, nani anayeamua hapa ni offside? Mwamuzi msaidizi.
offside zote anayeamua ni nani? Mwamuzi msaidizi.
Kwa hapa ndio maana nikasema ameshindwaje kumsaidia.
Offside unatembea na mtu wa mwisho.
Okay.
Sawa. Sasa hapa mtu wa mwisho, yeah, obviously huyu defender alikuwa ni mtu wa mwisho.
Ndio mtu wa mwisho. Kwa hiyo mwamuzi msaidizi alikuwepo.
Musa, you are right.
Yes, ndio maana nilikuwa kuna kitu bado najaribu kukifikiria.
Yes, yes, uko sawa. Yes, upo sawa. Kwa sababu kwa hali hii hapa mtu wa mwisho obviously ni huyu jezi namba 4.
Huyu mwamuzi msaidizi lazima awe na yule beki wa Township Rollers. Huyu hapa. Ambaye ndo alikuja kuushika ule mpira.
Ndio huyu aliyeshika huo mpira.
Refari huyu hapa.
Yes.
Ameshindwaje kuamua huku?
Sasa unajua kuna huka ya baadhi ya marefari anakwambia ndani ya box niachie. Maybe.
Mnaongea yani.
Maybe. Yes. Kwa sababu wanatumia earphone,
Ndio.
wanatumia mic kwenye kuwasiliana. Bahati nzuri nashukuru kwamba this time nimepata exposure ya nani ya michuano ya kimataifa as a floor manager katika hizi mechi. Kuna vitu vingi nimejifunza. Musa, communication kati ya waamuzi it's a very big secret. Tofauti kabisa na sisi tunavyofanya hapa. Yaani mimi nilikuwa namvizia yule mwamuzi atakuja kumpa ishara nani mwamuzi wa akiba, bana muda wa nyongeza dakika 3 au 4. Nashtukia tu mtu yule mwamuzi wa akiba ameenda pale kwenye meza yake ana.
Anaongeza.
Sasa kwa sababu na uzoefu wa fani hiyo, mimi nilikuwa naangalia saa ikigonga dakika 43 nitaenda kuangalia, nitaenda kumuuliza. Nafika pale namkuta, ndio namwambia edit time ndio hii, ananiambia yes, edit time. Sasa mawasiliano ilikuwa ni kitu moja muhimu sana. Unakumbuka kuna mechi moja Musa tuli discuss ile mechi ya Songea kati ya no sorry mechi ya Ndanda dhidi ya nini, dhidi ya Mtibwa. Kulikuwa na miscommunication kati ya mwamuzi wa mchezo na msaidizi wake Ephraim Ndisa. Ili yani ingekuwa wanatumia mic wala tusingegundua kwamba kulikuwa na tofauti fulani, lakini ile ilikuwa public kwa sababu walikuwa hawatumii mic.
Kuna tofauti fulani. Mike.
Hawa hapa wanatofautiana, lakini wanarekebishana haraka.
Hii dakika ya 53.
54 ya mchezo.
54 na kwenda.
Yeah.
Kwa hiyo awapishana dakika 51, baada ya dakika 3 tukio jingine linakuja linatokea.
Kule ilikuwa dakika 51, baada ya dakika 3 referee anazinani anazi which is very wrong.
Ana neutralize
Wanasema you don't neutralize by making another mistake.
mistake, yeah.
Yeah. Hakuna kitu kama hicho kwenye sheria. Sio kwa sababu huku bana sijatoa nani, nimekataa goli basi na huku na.
Na huku nafunika.
Hakuna kitu kama hicho.
Sawa, tunakemea sana matukio ya tunasema yale imani za kishirikina kwa sababu maalum kabisa, kutokana kwamba tukiyabeba tunakwenda nao kwenye mechi ya kimataifa au mechi za kimataifa ambazo mwisho wa siku wenzetu wao wanacheza tu mpira, sisi bado tunakuwa tunaendelea na imani hizo. Cha kushangaza sana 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 sana, Obrey Chola Chirwa ndo alihusishwa na tukio hili ya imani za kishirikina katika mchezo dhidi ya Township Rollers, na hapa tunakwenda kuangalia kitu ambacho kilikuja kumfanya aonyeshwe au apewe adhabu ya kadi ya njano kutokana na tukio hilo. Chirwa, Striker atakiwa focus zaidi ya kupata goli jingine baada ya kufunga goli moja, lakini na ilikuwa ni
Na nikwambie sababu yake hiyo imeinyima Yanga goli la pili.
yes, kwa sababu ikabidi firimbi ipigwe ni offside.
Yes. Kwa sababu hiyo Musa, sasa niachie kaka uwanja wangu. Chirwa sio mara ya kwanza kufanya tukio kama hili. Wachezaji wa Yanga, wa Simba, yani hivi ni vitu vya kawaida sana. Tumeona, tumetoka kuangalia sasa hivi. Sawa. Cross moja nzuri sana iliyopigwa.
Pius Buswita karuka na golikipa
Karuka ndugu yangu striker ana deal na mfuko, anageuka, anakuta mpira huu hapa.
anadili na mashabiki, offside.
Kama angekuwa tunavyomjua Obrey Chirwa kwamba kazi yangu is to score goals.
Ana ile awareness kwamba mechi inaendelea,
Kuna kona, hii kona mpira mimi na uwezo wa kufunga goli, au sio? Hii hapa ni it was a clear chance. Mpira umepita wote, unakuja kukutana na Chirwa aliyetoka kutupa mfuko wa goalkeeper ambao haukuwa na faida. Sasa
na alikuwa anaongea na nani? Maana anaonekana kama kuna mtu anajibishana naye hapo, amerusha, unaona, yani kama
anaambia itupe kule, itupe kule. Unaona?
waandishi wa habari ndo waitupe,
What is this? Matokeo yake yellow card. Kaonyeshwa kadi ya njano.
yes, ambayo inaweza ikawa cost zaidi kama akionyeshwa nyingine na Yanga wakawa katika position ya ku qualify.
Sawa. Sasa, yeah? Qualify kabisa. Sasa hebu yani tunatakiwa tubadilike. Vitu hivi havina
Vitu nyuma ya goli, taulo, sijui gloves zinawasumbua nini wachezaji wetu?
yani naweza nikasema ni njia ya kujidanganya fulani inafanyika, au sivyo? Refari wa mchezo huu yani hakuwa na haja ya kuongea na Chirwa wala kumwambia nini wala nini, bana wewe njoo kadi ya njano hii.
Kadi ya njano, tuendelee na maisha.
Huku kwetu bana, acha usitoe taulo bana, hiyo taulo weka chini, sijui why nini.
Unaongea naye nini? Muonyeshe kadi. Mtu anarusha ndimu, unataka kuongea naye, utafikiri mnafanya negotiation yani.
Tuko sokoni hapa au tuko jikoni?
Haya bwana, mambo ndo hayo. Mambo mazito kweli kweli. Imani za kishirikina jamani, tuache wachezaji pamoja na hizi timu ziwezi kutupeleka kokote, lakini Simba na Al Masry, moja kati ya mechi nzuri kabisa kuweza kuzitazama uwanja wa Taifa, lakini tu labda kusingekuwa na lile tukio ambayo niseme kwamba rehma za Mwenyezi Mungu, mvua ilivyoweza kunyesha, tungeshuhudia labda mpira mzuri zaidi kama mpira usingesimama. Simba 2 Al Masry 2. Goli la kwanza la Simba linamhusisha beki ambaye kichwani amejichorachora kwelikweli, Kofi. Huyu man of the match kwa upande wangu.
Chai. Kofi chai au
Maana goli la kwanza akasababisha penalty, la pili penalty.
kal.
Lakini kazi mimi swali moja tu kwenye tukio hili la kwanza ambao penalty Simba wanakwenda kupiga, huyu Kofi hakustahili red card, deliberate handball hiyo, yani style za Luis Suarez hizi,
Musa, ndio maana naomba tusikimbilie kule. Sawa? Naomba tusikimbilie katika.
kwamba whether ni kadi nyekundu ama kadi ya njano,
Leo nilikuwa natoa comment zangu kwa baadhi ya wadau wa mpira. Ha?
na hii alikubaliana nayo kabisa. Unaona
Look at this. Angalia hii. Ngoja maamuzi ya penalty yakishatoka. Angalia kilichofuata ni nini. Sawa? Unaona hiyo? Unamwona Emmanuel Okwi hapo anasema kwamba aonyeshwe kadi.
kadi
Tutakuja hiyo, tutakuja kuangalia baadaye. Sawa? Lakini hawa wote hawa, hizi jezi nyeupe zinamfuata referee kufanya nini?
wanamzonga asifanye, asitoe maamuzi.
Musa, mpira ni biashara. Sawa? Yanga akiqualify kwenda raundi inayofuata anapata bilioni 1 milioni 250.
B
Bilioni 1 milioni 250.
unazungumzia kama US dollar 500,000 hivi.
Mimi nazungumzia hela yetu ya kawaida. Simba akiqualify kuingia hatua ya makundi anachukua something like milioni 650.
Milioni 600 hivi.
It is business. Hapo ndipo tunaposema football is biashara, na hakuna biashara utakayofanyikiwa if you are not serious.
Biashara.
Umeona hiyo? It is a very clear handball. Waarabu nani Al Masry wote walikuwa wanajua vizuri kwamba it is
Yeah. Kwa sababu ulimgonga hapa alafu akaja akaurudisha hivi.
alafu anaurudisha kwa makusudi kama alivyofanya Luis Suarez, ha?
Township Rollers. Hata tukio lililopita la Township Rollers. Yule alirudisha naye.
Kaucheza kabisa kwa mkono, sawa, but hii ni worse kwa sababu mpira ulikuwa unaenda, ulikuwa unaingia golini.
Kautoa hivi. Kwa unaingia golini.
Sasa hii confrontation inayofanyika hapa, sawa, hii confrontation ambayo hao wachezaji wa nani wa Al Masry wameenda kumvaa, unaona hiyo, yani unaona kaucheza kabisa kwa mkono wa kushoto akiwa anajua kwamba mpira unaingia ndani ya nyavu, sawa. Yeye kama defender kazi yake ni kuzuia, afanyeje?
At any cost.
Angalia mpira unavyoenda, sawa. Yani hapa nimeko ndio
Mara kwanza uligonga hapa. Wala kugusa mkono.
sasa unaelekea golini, unaona mkono huo hapo, angalia jinsi anaurudisha, cheki anaurudisha
Golini anaunyochukua mkono, anaukunja kabisa. What a save.
Musa, eh?
Super save.
Super save hiyo. Sasa why not red card?
Ndo hapo mimi nikakuuliza hii haikustahili kadi nyekundu?
Denying a clear goal opportunity, kwa sababu mpira ulikuwa unaingia ndani ya nyavu na unaona kabisa kwamba ile confrontation iliyofanywa na wachezaji ndio iliyopeleka huyu mchezaji kuonyeshwa kadi ya njano, or else kama sio ile pressure aliyopigwa mwamuzi pale, kadi nyekundu ilikuwa inaenda moja kwa moja.
Scoring. Na wachezaji wa Al Masry asionyeshwe kadi ya njano.
Kwa hiyo this was a very clear red card, ilitakiwa itolewe red card, but sasa hapa sasa ndipo Musa nakuja katika swala zima la commitment ya timu zetu. Tuna safari ndefu tukitaka kuwatoa timu za kaskazini because wanafanya kosa but yet they are demanding, wana demand kwamba sio kosa, eh?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
They are demanding, wanajua tumefanya kosa lakini wanadai kwamba sio kosa. Hii ndio spirit ambayo wachezaji wetu wanatakiwa kuwa nayo.
Hapa tena wako 7 na Kofi mwenyewe pale.
Hii ndio spirit ambayo wachezaji wetu wote wanatakiwa kuwa nayo.
Inaita Barcelona style, wanakuzunguka wanakuharass.
Yani, yes, dai, yani hata kama unajua umekosea, lakini usiwe mnyonge.
Tuende tukaangalie tukio la Simba sasa. Je, yeah. Alishika? Alikuwa ni James Kotei kama sikosei.
Musa, hii naomba uweke kwenye calculator, kuna kitu kinaitwa memory plus, iweke kwenye memory plus.
Ndio.
Twende tukaangalie penalty ya Simba, alafu utanielewa what I mean to say.
Ndio nasema sasa umezungumzia
James Kotei, handball, very clear handball. Hii hapa, unaona, kaucheza mpira kwa mkono, kaublock ule mpira kwa mkono, sawa. Hii hapa, unaona eh? But angalia reaction ya wachezaji baada, yani unaona position ya mwamuzi, excellent position, ameiona vizuri kabisa, sawa.
Kwa engo hii ndo unaona kwamba
Ulitakiwa kuona wachezaji wetu jinsi walivyoenda kwa nani.
kazi kwa engo hii unaweza ukasema Kotei ya kushika.
Yeah, kwa engo hii utasema hivyo kabisa.
Ukija huku unasema huu mpira ulimgonga tu.
Sasa hapa ndio Musa tutaelezea ile nani utaalamu wa nani wa
Hapa ndo unaona sasa.
engo.
Unaona mkono kabisa kwamba umemgonga.
Hapa unaona kabisa kwamba sawa. Baada angalia sasa, baada ya penalty kutolewa, Kotei kanyong'onyea,
Simba wamenyong'onyea.
wachezaji wenzake wamenyong'onyea, whereas wenzao kule walipiga kelele, they fought, au sio? Kwamba hakuna sijui this and that.
Unyonge huu tunatakiwa kuondokana nao kama tunataka kupiga hatua na tunataka hayo mamilioni ya pesa na sisi yatufikie. Tumezidi kuwa wanyonge. That is all mimi naweza nikasema.
Muda wa nyongeza. Nakumbuka kwenye VPL ulielezea siku moja hapa kwamba muda wa nyongeza unafanya hivi unafanya hivi. Hapa sasa hii ni mechi ya kimataifa, dakika 3.
Dakika 3. Sawa. Angalia dakika 27 na sekunde 30. Mpira umesimama kumtibu. Nataka tuangalie huu mpira ulianza tena baada ya dakika ngapi. Lakini at the same time angalia wakati goalkeeper anapotibiwa. Sawa? Nini kinachoendelea hapa? Sawa? Unaona hichi kinachoendelea? Ile ni mbinu kwamba goalkeeper lala ili kocha aweze kutoa maelekezo.
Kutoa maelekezo.
Umeona hiyo? Kwa bahati nilienda kwenye pre-match meeting ya mechi ya Simba versus Al Masry. Mwamuzi alizungumzia swala la time wasting. Unaona tena hapa dakika ya 20 sekunde 13.
Mchezaji amelala chini.
Mtu yuko chini. Sawa. Sasa hii naomba uitizame kwa umakini mkubwa.
Wanaondoka kule, wanaenda kwenye bench.
Wanarudi tena, wanaenda wapi? Kwa bench, kwenye bench. What is this? Injury au maelekezo ya nani?
Na kakaa chini, analala.
Angalia, anakaa taratibu, amelala.
Kwa ilikuwa ni Goma.
Eh?
Goma alikuwa
Yes. Unaona? Mmoja anakuja ashapata maelekezo yake, anakuja kusikilizia huko.
nahodha Salah.
Angalia muda unavyoenda kule. Sawa. Mpaka nani? Hapo maelekezo yanafika jinsi yanavyotakiwa. Hakuna masuala ya kutuma ujumbe. Halafu besides all this, sawa, bench nani, first aid wamesha na kumbeba mtu. Baada ya kumbeba, angalie nini kitakachotokea baada ya huyu mchezaji kuletwa huko nje. Sawa, atanyanyuka kwenye nani, kwenye machela na ataomba kurudi uwanjani. Was he injured? Alikuwa ameumia?
Hakutibiwa tena.
Huyu hapa. Unaona? Yule pale amesharudi uwanjani, anaendelea.
Anaendelea.
Kulikuwa na injury hapo?
Ndo mbinu hizo.
Eh?
Ndo mbinu hizo. Sisi tunacheza dakika 90, hakuna mtu hata kusema kocha apate muda wa maelekezo, tukijiamini kwamba baada ya kuenda kutoka kwenye vyumba kila kitu kinaenda vizuri.
Kabisa. Eh? Yani ulitakiwa kuona commitment hao watu wanaokuja au kuwa nayo.
Sababu nakumbuka
Hii hapa Kichui ya kweli amecheza foul, alistahili na kadi alionyeshwa kwa foul hii hapa.
aliingia kwa kigoti
Lakini mimi issue yangu ilikuwa kuongezwa kwa dakika 3 tu katika stoppages kama zile zilitokea takriban 4 zilitokea, unaongeza dakika 3.
4.
Unaona hiyo? Na kila stoppage moja ilikuwa si chini ya dakika 1.5 hadi dakika 2.
Tuende kwenye penalty ya pili ya kazi ya Simba. Kwa sababu mchezo huu ulikuwa na mikwaju ya penalty mitatu. Ni ngumu sana kuona kwenye VPL referee ndio tunasema kwamba nishatoa 2, kwa nini toe ya 3? Hapo tena Kofi na Emmanuel Okwi. Anapigwa chenga.
Hii watu wameihoji sana hii penalty. Jana uwanjani mimi nilitaka kusema kwamba Simba wamepewa advantage mpaka nilipokuja kuangalia kwenye replay. Sawa. Nani anamiliki mpira?
Okwi.
Kapiga chenga ya kwanza. Mkono
Kofi
wa Kofi unafanyaje hapo?
baada ya kupigwa chenga
Ameenda chini. Sikatai kwamba ameenda chini. Lakini Musa amezuia, hajazuia movement ya mpira kwenda mbele.
Hakuona,
Sawa? Hakukusudia.
hakukusudia, kwa sababu alipopigwa chenga
Hakukusudia. Sawa? Accidentally. Angekusudia penalty, yellow card. Amekusudia mpira unaingia ndani ya nyavu kama ile ya mwanzo.
ball to hand, handball.
Ngoja. Ball to hand. Kuna tumesema Musa, kila siku mimi nasema kuna kitu kinaitwa natural position of the hand. Sawa? Katika hii hapa, okay, amedondoka chini. Ukidondoka chini, natural position itabaki kuwa Hapo ulipo wewe, huyu mkono kautanua, mkono umetanuka pale Musa.
Kwa hiyo ni penalty.
Ni penalty kabisa, but haikustahili kadi ya njano
Na ndio maana hakuonyeshwa, kwa sababu angeonyeshwa ingekuwa kadi nyekundu.
Yes,
kwa sababu tayari kwa kashaonyeshwa kadi ya njano. Eh bwana, vipi tukio la umeme kukatika?
Generator yetu iko vizuri hapo ofisini, eh?
Ah, hapa liko vizuri.
Ikatika tu inarudi.
Inawaka, inawaka.
Musa, this is swala la umeme kukatika inaweza ikatokea sehemu yoyote. Lakini
Ilikuwa ni tamasha au?
Hii sio screen hazijaharibika hapa bana.
Yaani hii ni vidoti.
Musa, hii vidoti nini? Nyota.
Ah, labda ni tamasha. Unajua kuna yale matamasha ya kukaribisha mwaka mpya. Kwa hiyo
ndio hii.
Karibisha
dakika ya 81 ya mchezo. Hapa kuna manyunyu fulani yalianza kushuka. Musa, hii mimi nataka niongelee in general. Hebu naomba unaona hii tukio jinsi ilivyokuwa hapa. Asante Kwasi ana attempt kufunga goli, Ndemla naye anapiga shoot, mpira unatoka nje. Bahati mbaya huo mpira unatoka nje, halafu ghafla
umekatika.
Umekatika.
Nikushukuru sana Osman Kazi, na sisi tunakata hapo kwa sababu sije ukakatika ukatukuta kazi umeme utakatika kazi.
Musa, Musa, Ipo.
umeme utakatika.
Generator ipo, niachie kidogo.
Haya bwana, huyo ni Osman Kazi. Tukushukuru sana mtazamaji wa Azam Sports 2 kwa kuweza kufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa Kipyenga cha Mwisho. Bado madeni yanaendelea kulipwa taratibu. Usikose kipindi kijacho, tukutane tena wakati mwingine. Alamsiki.